Kinaitwa Rudi Nyumbani.
Lengo lake ni kukuinforme namna ya kuepuka kuanguka katika mitego ya wagaidi wa ADF, pia sababu gani ni vizuri kuwapokea waliokimbia na kujisalimisha. Kinaletwa kwako na shirika Bridgeway Foundation.
Ukiwa na maoni, pendekezo ama unataka changia kwa mada, tuma ujumbe hata na audio ku WhatsApp kwa numero hizi: Airtel ni +243 981 811 816. Narudilia +243 981 811 816. Na ya Vodacom ni +243 834 984 624. Narudilia tena +243 834 984 624.
Rudi nyumbani, rudi nyumbani.
Karibu mpendwa msikilizaji, ndani ya makala yetu ya leo tuko tena na mada nzuri sana ambayo itatuonya na kutufundisha namna gani tunaweza kuishi ndani ya entite zetu Nord Kivu na Ituri. Tutajielekeza mu province ya Ituri ambamo wagaidi wa ADF wanaendelea kuwaua watu. Tunasema pole sana kwa wakaaji wa Komanda na Oicha ambapo wagaidi waliwaua tena watu huu mwezi wa 7 mwaka huu. Tutasikia ndani ya makala hii Sheikh Seif Alhaji, yani representant adjoint ya communauté musulmane Muituri, anatuomba tusikuwe na karibisha watu nyumbani, wanalala nyumbani mwetu bila kujua wanatokea wapi. Anasema pia Waislamu wanateseka sana na ugaidi huu. Anatualika tukuwe makini na manipulation ya wagaidi wa ADF, kwani wanadanganya siku mingi watu wakijiita ni Waislamu pia. Anasema wao sio Waislamu sababu desturi yao na ya wa vrai musulman haiko moja. Pia atajibu kwa maswali zimoja zimoja ambazo zinaendelea kuulizwa nanyi wa auditeur kuhusu manipulation ya wa ADF wakijiita Waislamu. Kama kawaida, mtamsikia pia baba mmoja ambaye alifaidika kutoroka porini wakati alikuwa ametekwa nyara na hawa wagaidi. Atatuelezea kama kule porini wa ADF wana manipule watoto na kuwarekrute kisha wanawafundisha kuwaua watu. Mtamsikia akisema kama hali ya maisha ndani ya kampi na mwenendo ya wakubwa ya ADF inasababisha watoto kukuwa na hali ya kuua ili waweze kujiokoa. Atatuelezea namna gani alinaswa, maisha ambayo aliishi huko porini, pia namna gani alitoroka kule. Baki chonjo, mpendwa msikilizaji. Hey, unajua tuko na question ndani ya emission hii. Wale ambao watafaulu, watu watano wa kwanza kutuandikia watapata matabishi. Kama kawaida watapata gigabyte, watapata 2 giga ya 2 jours. Utuambie kwa ufahamu wako sababu gani wa ADF haiko wa vrai musulman. Utapata jibu ndani ya makala hii ukikuwa makini. Mpendwa msikilizaji, kwa utangazaji uniite Rigen Kambale.
Wandugu wapiganaji, je, mnataka kuacha safu ya wale wanaoua na kurudi kwenye maisha ya kiraia? Sasa inawezekana. Serikali za DRC na Uganda zilitia saini tarehe 20 Septemba mjini Kinshasa taratibu za kawaida za uendeshaji SOP kwa kifupi. Haya yanalenga matibabu ya watu walio au wanaoshukiwa kuwa wa vikundi vya kigaidi, vikosi hasi au vikundi vyenye kumiliki silaha mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Operesheni hii itatekelezwa na vikosi vya jeshi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na jeshi la ulinzi la wananchi wa Uganda UPDF. Nenda bila woga kwa wanajeshi au maajenti wengine wa huduma za usalama kwa usaidizi wako. Huu ni ujumbe kutoka Bridgeway Foundation.
Kwa kuanza tumsikie mhanga huyu, kama vile nilikuarifu mwanzoni, anaeleza kama kule porini wa ADF wanawamanipule watoto na kuwarekrute kisha wanawafundisha kuwaua watu. Tumsikie atuelezee mengi. Jambo,
Salama.
namna gani balikukamataka ba ADF?
ADF walitukutana tuko mkazi ya kusukuma makala na tulikuwa Maisafi. Kule Maisafi wakatukutana Ilikuwa vendredi le 6 Desembre, ilikuwa ku 14h na tumefunga kazi tu, natafuta rudia tena kwenye mimi naikala Eringeti. Njo wanakuwa wakishatukuta pale, basi wanatutia makamba kwa wakishatufunga makamba nyuma, mikono nyuma, wanakuwa wakishatuuliza uliza kama basoda haviko pale karibu, na tumeongea kwa gisi basoda haviko pale karibu. Mara moya wanatufungula makamba, wanatubebesha mizigo, tubebesha mizigo, tunaanja tena safari. Ilikuwa na tuko karibu ya balabala. Sasa juu bapite wafike, tufike ku balabala, walianja pumuzika kuanja verifie kama balabala kwa hivyo tapita, kama tutapita ho na salama, kama hatutakutanana na soda ba FARDC. Na tukapita, tukaenda, tukafika ku balabala, tunapita na hakuna basoda. Tukalala ku nini ku balabala, tukalala pepre e kilometre tu ku balabala rute Kainama kwenye wanaita Lese. Basi tunalala pale, unakucha, unakuwa kucha tena, tunaendelea na safari tena, tunaenda lala. Tulila munini munjia de jour, tunafika sasa kule kwenye kule kukayabu kwa maana niseme akose kaya mwisho yenye kwenye tulikuwa na njo pale njo kwenye tulikuwa na tumemaliza in semaine juu baturudishe. Kuturudisha hii waliturudisha na wengine wenye walikuwa na washaongea nao, walitoka wengine na pesa, waseme wakiuza matelefone watakuwa naongea nao kusudi wakwenda wauzia chakula. Senye vilienda hivi bo, si hatukujua tumekia juu hapa basi si tunarudia tu, tunafika mwingine hatujui kwa wapi, hatujui nani njoo mwenye kuna nimero yabo ama franga zabo. Bo, kufika mwingine tunafika ku localité na tutuma kwa ANR na tutuma ku defense ya FARDC, na njo tuko kutede bameenda na viko na tosha tosha vingine kuwarudisha mpaka siku ya leo na si njo wameturudisha.
Hakuya kama ni abo ukimbie.
Kuku yabo sikujuaka kama ni abo dongi ulikuwa basoda wawili bakuvala tenia nini ya Baganda, wakanja tuambia sisi ni baskari wenyu, iko nasema Swahili ya Baganda ile, na sisi tunakuwa mara mwa paralize mwayo kukimbia hatukuweza tena. Sasa senye tuko na ongea nabo hivi, tukaangalia pembeni, wa masalubete wakuvala hininja wamekuya pembeni yetu. Basi tunajua pale kabisa mwili nafata regea na kusema mtu anapasha sema takimbie tena inaisha. Juna wameanja tuikalisha mara mwana chini. Ndio
Ulikuwa bangapi pale?
pale tulikuwa balitubania 18 personnes.
Nabo walikuwa bangapi nabo?
Hapo walikuwa wengi, walikuwa à peu près ya namna masaa 80.
Batembea saa 80 yuko tu atembea tu yuko atembea. Mpori tu.
Ndio magumu. Tunafika mpori tu, tutakanyanga pori kwenye tutalala kila siku mizigo na tunabeba mizigo ya kabambi yenye mtu hezi weza kujisombea.
Ushaona kule banaua batu ya vile.
Wanafika wanazoa kufika tu mapembeni pembeni mgine Eringeti kumashamba na vile unabeba tu watu. Na njo basi mwaiju haiko ya kusema mimi siwezi katala kuenda kwa shamba, hauna kwenye unapasha tosha chakula na kuwa obligé tu na wewe tu endelee tu kukua nuko naenda kwa shamba juu upate chakula kukula kwako
Wale namna gani kule?
kule. Na tunakuwa tulikuwa tukishafika karibu ya kayabo ya ile kayabo, tunaanja kwa shuna kuko mashamba shamba bakulima, tunaanja katakata ba nini bandizi kwenye tutakuta kisamunyu tunakikata, njo chakula kula yenye tulikuwa nakula. Ndio
Na vya kuua watu, kuwachinja.
bo mashamba pale karibu karibu senye ile chakula yenye tulibeba kilishaka. Sasa wanakuwa na anje enda tafuta ingine chakula, watu be batakutana kule ale bana bao.
Ushaona banaua watu macho.
Ndio
Ilikuwa namna gani?
dongi turu wa kwanja kwa tulikuwa na tulikutanaka mpapa mwa hivi ule bale uwaka Me bakabakia na watoto wake wawili wa ule papa. Turu wengine papa mwa hivi juu ilikuwa masiku ya fete. Bebe walikuwa nasema banaenda tafuta tafuta hikakao wapate chakula kukula mufete. Vale tu bebe walikuwa napata mashamba banabaua kubakata kichwa. Donge banakatiaka kichwa huku nyuma huku. Kichwa natoka. Kiwiliwili inakuwa fazi yake na kichwa fazi yake. Sasa pale wanawaka mtu na haiko hivi mara mwago musie hivi wanapashwa kia njoo na kichwa tu kutuonesha kichwa. Abasema unaona hii kichwa. Tunaona ni mtu mwenye samwa tulikuwa naye pale na wamemkata kichwa.
Shamkwa isikia namna gani kushona vya vile?
Ni kuishi kule tu muhuruma tikitiki. Basi wameua wa karibu wa kwenye huko basi sifo hurume kubanie. Na huko unajengolelea useme na mimi akose saa turu ingine akose itakuwa na nimie. Njoo hatukuwa naishi kule na salama.
Kuko mwenzako mwenye balikataka munajua.
Ndio. Papa mwa hivi tulimbania munjia yeye balimkataka. Mwenye natani sasa watoto wake wawili balibakia kanavo kula. Anamkata kichwa na ile ule njoo alikuwa wa kwanza mara mwa kutuonesha sema mnaona huyu papa huyu. Mnajua hii kichwa, mnatambua hii kichwa. Sema Mungu wameenda muua basi cha kufaa chiko. Mtu hawezi weza kulea donge unaishi waka udongo unajinyamaza unasema basi na mie pale mimi nangua turu wangu.
Na wanafaka vile ni watoto ni wakubwa ama namna gani?
Bo vaskari bakule wanaanja kuma seta avenda pale njo beba na waka watu. Unaona basha celebrate sasa wamesema kuko we mwenyewe wanapashwa au wanabauliza na njo mwenyewe hao wake tena. Unaona henanja isema hey, mie hey, fulani hey, mara mwahe na changamuka ale mara mwana na kuenda wa moto. Una donge wanatufungia wanakubebisha mzigo wanafungia kamba inatoka mzigo inabania setiri. Na wanakutosha kwingine inabania mkiuno wa ule mwingine mwenye donge mnatembea watu mbili mbili. Donge kamba inakuwa kwa mzigo na bania sendiri yako hivi. Inatoka mkiuno na bania kiuno wa mwingine. Mnatembea wawili wawili. Njoo mwenye kukimbia hakuna.
Sasa na ilikuwa namna gani mkimbia mtoke kule?
Hapo wenyewe walituruhusu na walitumaka, kulikuwa watu wawili bebe walipatiaka franga baseme bakie bauze telefone batakuwa naanja babebea vetu na tunafika kutoka yusie na hatujue. Ndio
Au iko wapi?
hapo bali donge garso mwe kulikuwa garso moya na fie moya, lakini hapo banakia sema haki.
Pata matabishi mpaka dola milioni 5 kwa habari kuhusu kiongozi wa ADF MTN DRC Seka Musa Baluku. Ikiwa una habari kuhusu Baluku, tuma barua fupi ama SMS na kihini hiki tuzo kwa haki kwenye Telegram, Signal ama WhatsApp kwenye nambari ifuatayo +1 20 27 02 78 43. Narudilia tena +1 20 27 02 78 43. Ujumbe wako utabaki wa siri, unaweza kustahili matabishi.
Kisha kumfuata muhanga huyu, tumsikie sasa Sheikh Seif Al-Haji kutoka huko Ituri. Gisi nilisema huko mwanzoni, yeye ni representant adjoint ya communauté musulmane mu province ya Ituri. Ndani ya makala hii anatuambia tuwe makini, sababu wa musulman wanateswa sana, hata wakati wanavala sultan, wakati wanatembea wanakuwa wakijogopea, sababu watu wanawaindexe, wanakuwa na confusion, wanawaza wa ADF nao ni wa musulman. Anatupatia maelezo mengi ndani ya makala hii, tumsikilize. Sheikh, jambo.
Jambo sana.
Tuelezee namna gani wa musulman, communauté musulmane inaishi hii question ya activisme ya ADF mu province ya Ituri.
Vraiment bwana journaliste, hii situation ya ba ADF mu niveau ya yetu ya Ituri hapa tulikuwa naisikia wakati ya Beni, mais pour le moment inisha sogea hapa kwetu, na pour le moment le musulman presque la majorité, hata sisi wa autorité tunaishi kila siku na woga ngambo yote mbili, na tunakuwa na kamatiwa sana, tunafungwa, wengine weko nafungwa bure bila hata kuvérifier. Asikuwe tu chuki ya mimi na wewe fulani tunachukiana, banamuchongea fulani ni ADF, anakamatwa bila kuvérifier na banakuwa kondani. Presque tuko na ma exemple ya mingi.
Na mashehe wetu wengine walifungwa, wengine weko condamné vile, na ukiangalia kilogique walidénoncer, mais leo wao wanakuwa condamné.
Na kwa population lambda, wale wa chini chini, nao wanaishi namna gani hii question?
Wa population sasa kwa hivi kwa saa hii mingi na wao wanakuwa na woga vile vile. Juu wanakuwa na woga juu kwa sababu huko unaona wale wengine wako na vale ile kasketi ya Islam, na njoo unaona wengine wanakuwa na woga. Na pour le moment sie tuisha leta hata oda kuba misikiti yote, hakuwezi kupokelewa mtu kulala tena kuba mosquée, parce que unaona sisi Waislamu mgeni tunapokeaka wageni sana, na tulikuwa na chake ile privilege, tulikamata ile system na population yote ya chini wa musulman wote, les fidèles musulmans tunawapatia, kama ukipata mgeni Muislamu inabidi akuwe annoncé kwanza kwa shefu na communauté ijue, parce que il faut tuko naanza kuangalia vipi ile kitu ifai kutusogelea mbali, kwa sababu pour le moment inisha tusogelea na tunakuwa ba victime na hiyo kitu ya ADF NALU.
Hapa Ituri kuna kwa hiyo system, kwa mfano ya watu wakaona musulman wananja waza naye tu ni ADF, aloki anavala sawa gisi mwambia dini yake,
Ndio ile ni shida sana inakuwa hapa, surtout mtu akiacha ndefu sana, kuvaa kanzo mtama mingi, peut-être anaweza kuwa surtout hapa kuvile, akitoka tu nje ya vile antuka anakuwa na ile watu kumshakia na kumuwazia vibaya. Hiyo kitu inafanyika. Na wengine wanishaingia kufungwa, hata saa nyingine ndevu mingi wa nini tu sana anakamatwa bila ku nini wala nini, oh ni ADF nini tu sana anafungwa, mambo kama hayo. Hiyo ni kitu yenyewe ishaingia hata kuoga kwa Uislamu. Na ndio unaona Waislamu wengine wanakuwa wanaogopa hata kuvaa kanzu, labda kumwezi wa Ramadhani ndio Musulman anakuwa anazoea kuvaa kanzu hivi hivi, au anataka kusafiri anajifanya siku hata aonekane kama ni Muislamu juu ya kuogopa kufungwa. Ndio difficulty tunakuwa nayo sana hiyo Muislamu.
na hiyo inawatesa sana.
Sana tena na zaidi psychologiquement, tunateseka sana vraiment, tuko mshida na hiyo kitu iko nasumbua sana vraiment, surtout nous les responsables. Tuko cible mu hali yote ngambo yote, na hatuna gisi ya kukimbilia vraiment, tunashindwa tunaweza kufanya namna gani kwa ajili ya sisi kuepuka hiyo shida.
Tunapataka ma question za auditeur ku emission Rudi Nyumbani, ambao wanasema mbona sasa wa ADF wanasema ni wa musulman, na wengine wanasema mimi kama toaka huku ambapo balitubeba bakwa tu oblige tujifunze Kiislamu. Una neno gani?
Tu mimi en tant que msimamizi wa Uislamu, kwa experience yenyewe najua Uislamu na yenyewe nasomea Islam, iko impossible un musulman atraite kuile masystème yenyewe tuko na sikia na ingine tunaona made video. Kwanza wengine utaona mtu anaua mtu kumkatakata, tandis que sheria ya Uislamu mtume wetu anakataza kuua mtu. Mfano mtu katika sheria ya Uislamu ukiua mtu mmoja ni sawa vile unaua ulimwengu bila sababu. Unaua mtu mmoja ni sawa vile unaua ulimwengu mzima. Hiyo ni sheria ya Uislamu. Na tunaona hiyo maife inafanyika. Sasa vipi Muislamu anajua yeye anasema anatetea Uislamu anaweza kuaplikia hiyo kitu? Itakuwa kugumu sana. Utaona mtu mwenyewe anajiita yeye anaenda kule wanamfundisha kwenda kuiba. Ende akaibe kwa mashamba ya watu, ende akaibe maferme ya watu, tena wengine wanaiba na nguruwe. Sasa Uislamu unakatazwa, maaya iko ndani ya Qur'ani inakatazwa, ni haramu. Hata mzoga, yani kitumba ya nguruwe usisogee hata kuigusa. Sasa wao wanagusa nguruwe nzima na wanaiba na wanaenda kuiuzisha. Sasa inakuwa kugumu kuwajua kama wale watu ni Waislamu. Sasa sisi wengine watu tunafanya kazi ya dini, tunakia kuona kama wale inakuwa biashara. Ni watu wanavalia jina ya Uislamu kufanya mabiashara ya kukamata mapesa hivi tunasikia, lakini sio wale watu, sio Waislamu.
Unaweza kuwa na case moja ama kamoya ambayo umeishi ya kuonesha kama nyinyi hapa Waislamu mnapiganisha hayo mambo?
Ndio hapa kwetu sisi tunapiganisha mambo ya ADF kwa sababu kuna imamu wetu watu walikimbiaka kule kutoka mapori ngambo za wakati vita walikuwa ngambo za Beni, mapori ya Nord Kivu. Kuna wengine walikimbiaka kumisikiti na maasisi wa responsable atake mashehe walikuwa waikamata wakapeleka ku service ya sécurité kwa ajili ya waidentifie, mais malheureusement inakuwa kurudilia tena Wao wenyewe walikuwa wanaenda kuwapeleka ku service ya sécurité, wanastakiwa tena wao, na wao ni wanini? Ni wa ADF. Na hiyo ndio kitu inaleta shida na uchungu. Inatuletea shida, mtu anakuwa anaogopa sasa, vipi nitaenda kupeleka mtu labuda tena na mimi watanichongea, kumbe vile nampeleka, kumbe na collaborer na yeye, utaona mtu wanamfunga na wanakuwa wanamkondane. Hiyo ndio matatizo yenyewe tuko nayo, lakini sisi tunasaidia gouvernement na tuna dénoncer na tunafanya kazi yenye gouvernement anatupatia tufanye, kwa sababu ni wa collaborateur. Sisi tuko pale katika dini na wao wiko katika sheria ya nchi, na tunasaidiana kwa ajili ya kuwasaidia na wao wadétecter wengine wenyewe. Sisi tunaweza kuona mtu anaweza kuwa suspect, tuko na hiyo prerogative ya kufanya yao.
Kunafika wakati mko ndani ya mosquée mnaambia watu kuwa sensibiliser juu ya lutte contre activisme ya ADF, na mnawaambia nini?
Hiyo kitu kwanza ndo naona kama sisi wengine tulikuwa wa victim na wandugu zetu wengine, kwa sababu katika mahubiri tunaonesha Uislamu na différence yenyewe wale wenyewe kujiita kama Waislamu na Uislamu haiambatani, haiko pamoja. Hiyo mingi katika mahubiri kumisikiti tuma vendredi na maséminaire ingine ilikuwa nafanyika, tulipima kuorganiser maséminaire kwa ajili ya kuanza kuonesha watu na vipi waanze kuona huyu mtu itikadi yake inaonekana, huyu mtu hawezi kuwa mtu mzuri, anakuja na itikadi mbaya yenyewe haiko katika sheria yenyewe Mtume sisi katufundisha katika Uislamu. Kwa sababu Mtume alituachia dini na ndio hiyo dini sisi tunafuata. Sasa mtu mwingine anakuja na fikra yenye haiambatani na Uislamu, kama wa mingi sana wanakuwa na profiter wale wa nouveau convertis en Islam. Mtu mwenye haja maîtriser l'Islam biko na facilité ya kumkamata kwa sababu ule hajajua Islam, lakini mwenyewe anashajua Islamu, akakuwa tu akasema wakamnani wale wa jamaa, ataona tu kama hao watu hawana katika mila ya dini ya Uislamu.
Mbele tumalize, kuna kwa ingine question ya rudilia sana ya wa auditeur wanauliza wa ADF wanaita watu wa kafri na wa musulman nao wanaita watu wote wa kafri. Anasema sababu gani hiyo mnatumisha terme moya?
Sasa sisi wao wanaita watu wa kafiri par rapport na nini? Hiyo ndio kitu yenyewe wakati yenyewe kuna watu wanatokaka huko na vidi journaliste mnapima kuongea na wao, muwaulize kama wao wanaitaka watu wa kafiri par rapport na nini. Nikifata nikiangalia kidogo, kuna kijana mmoja alipimaka kurudia huko wenyewe, alikamatwa hapa, alipeletwa, akasema kama wao wanatuita wakafri ni kwa sababu sisi hatuko katika ile ideolojia yao ya kuuana, ile ideolojia yao wenyewe wao wiko nayo. Sasa njo mtu kama hana hiyo ideolojia unamwita kafri, hayo hiyo inakuwa sio katika sheria. Wao ni watu wenyewe hawajui dini na mingi ni watu wenyewe waliingia kwa Uislamu, sasa wanawapeleka hajasoma dini na hajaelewa dini mzuri, ndio unaona mambo kama haya. Sasa sio katika sheria kuita mtu wote kafri kafri, hiyo katika sheria ya Uislamu, lakini sio sahihi.
Sasa unaweza ambia nini population ya Nord Kivu na Ituri ambako kwa activisme ya ADF par rapport ya hii question ya namna gani activisme ya ADF inagusa dini ya Uislamu?
Kwa kweli kitu nitapima kuzungumzia na wandugu zangu Waislamu kuma province yetu mbili yenyewe tuko leo wa victime, ni tukue kwanza, jambo la kwanza tukue prudent sana na watu wageni wenyewe kunatufikia, kwa sababu tunapokea sisi Waislamu ni watu wanapokeana. Tuna wandugu wengine wanafika, mtu akishafika anaweza kuja na fikra mbaya au fikra yenyewe inaweza kukudétruire kesho. Alors tukue sana kuwa prudent na kukuwa na kamata, surtout wao wanautiliser sana kwa watu kuwabeba kwa mambo ya biashara. Wao unabidi nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi. Tukue sana prudent, hiyo kitu mimi naomba. Tukakuwa prudent sana, nafikiri tutajiepuka sana na wale wa jamaa. Na tukiitia sana mingi kwa biashara, ndio unaona wao wengi wanakamata watu wanakutia mkadri ya biashara, kesho wanakuonesha gesi ya kuanza kwenda kuua watu. Alo, hiyo kitu ndo nitaambia mimi hata msimamizi wa communauté adjoint ya province hapa, nitapima kushauria nao ndugu zetu ya Nord Kivu, tukue mpe sana prudent na tukue souple sana kwa kukuwa naangalia kama huyu mtu fikra yake sio nzuri au fikra yake ni nzuri, na kama anapatikana vizuri ile inabidi kuwapeleka fasi yenyewe wanastahiki, wa service ya sécurité weko wajue kutusaidia na sisi. Surtout kwanza nilizungumza hata mbele kulalisha watu ndani ya misikiti, hiyo kitu inabidi waiappliquer sana kwa watu walikuwa nakujaka. Mimi Waislamu walala kwa misikiti siku mbili siku tatu, kesho kumbi ni ADF nalo. Hiyo kitu inabidi watu tuangalie Na kama watakuwa napokea Waislamu na hata kuma avenue mpokee Muislamu, na kama unamjua ndugu yako sawa, kama hauna kabisa certitude ni leo ndugu hivi Muislamu, inabidi umu annonce watu wamjue na wamdetete ni nani na anatoka wapi. Hiyo kitu itatusaidia sana katika hii difficulté yenye tuko ndani sisi Waislamu.
Tunakushukuru sana Sheikh.
Kwa kweli bwana journalist, mimi nakushukuru zaidi na Mungu akulipe kila la kheri. Asante.
Asante sana mpendwa msikilizaji, tunakaribia mwisho wa kipindi chetu kwa leo na kukumbusha kama kwa leo tumejielekeza huko mu province ya Ituri ili kuongea na Sheikh Seif Alhaji, représentant adjoint ya communauté musulmane Muituri. Alituonya na makonseye mbalimbali na kujibu kwa maswali zimoja zimoja ambazo ninyi wa auditeur mnaendelea kuuliza, surtout kuhusu différence entre bagaidi ya ADF na wa musulman. Msikilizaji mpenzi, na kukumbusha kama tuko na question ndani ya emission hii. Wale watu watano wa kwanza kutuandikia watapata matabishi. Utuambie kwa ufahamu wako, sababu gani wa ADF haiko wa vrai musulman? Umepata jibu ndani ya makala hii. Na kukumbusha kama unaweza kupata 2 GB ya kufaa 2 jours ukiwa kati ya wale watu tano wa kwanza kutuandikia na kutupatia jibu. Tunafika mwisho wa makala yetu kwa leo. Mulikuwa nami Rigen Kambale kwa utangazaji.
Rudi nyumbani, rudi nyumbani.
Kipindi yetu kinaitwa Rudi Nyumbani.
Lengo lake ni kukuinforme namna ya kuepuka kuanguka katika mitego ya wagaidi wa ADF, pia sababu gani ni vizuri kuwapokea waliokimbia na kujisalimisha. Kinaletwa kwako na shirika Bridgeway Foundation.
Ukiwa na maoni, pendekezo ama unataka changia kwa mada, tuma ujumbe hata na audio ku WhatsApp kwa numero hizi: Airtel ni +243 981 811 816. Narudilia +243 981 811 816. Na ya Vodacom ni +243 834 984 624. Narudilia tena +243 834 984 624.
Rudi nyumbani, rudi nyumbani.